Karibu Trends Online Television. Kutoka mkoani Geita, katika hali ya kushangaza na kustaajabisha, wazazi wawili ambao majina yao hayakupatikana mara moja wakutwa na tuhuma za kuwaozesha watoto wao wadogo kinyume na katazo la sheria ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Wakazi hao wa mtaa wa Afya katika mji mdogo wa Katoro mkoani Geita waliwafungisha ndoa watoto hao ambao mmoja wa kiume yupo darasa la 4 na wa kike ambaye yupo darasa la 2. Waliwafungisha ndoa, wakakata keki, wakawavalisha na pete kama ambavyo hufanyika katika harusi za kawaida. Wakaweka mziki, sherehe, vyakula na watu kufurahi. Na wengi waliohudhuria sherehe hiyo walikuwa ni majirani ama ndugu wa karibu zaidi, kwa sababu tukio hilo walilifanya kwa siri kubwa ili isije kujulikana, kwa sababu walifahamu fika ni kinyume cha sheria. Wasamaria wema na majirani ndio waliotoa taarifa kwa serikali ya mtaa na polisi kwamba kuna ndoa iliyo chini ya umri ya watoto ambao ni wanafunzi inafungishwa kinyume na utaratibu, na wakaeleza kuwa mahali ya ndoa hiyo baba mzazi wa mtoto wa kiume inasemekana alitoa kiasi cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Ambapo baada ya taarifa hizo kufika polisi, mara moja polisi walifika na viongozi wa serikali za mtaa, ambapo mzazi wa mtoto wa kike pamoja na huyo bibi harusi mwenyewe, mshenga na wengine baadhi waliohusika walitiwa nguvuni mara moja na kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Wakati huo huo bwana harusi ama mtoto wa kiume na baba yake mzazi ambaye ndiye aliyetoa mahali hiyo ya shilingi 50,000 walikimbia na kutopatikana, hivyo bado wanasakwa na polisi na raia wema kwa ujumla ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Akizungumza na vyombo vya habari, mwenyekiti wa mtaa huo alieleza kwamba ndoa za chini ya umri ni kinyume cha sheria. Na alitoa wito pia kwa wananchi kwamba mara waonapo vitendo vya namna hiyo ama ukiukwaji wa sheria ikifanywa, wananchi kuwa wepesi na sharp katika kufahamisha vyombo husika ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Nikiripoti kutoka Geita, ni ripota wako wa Trends Online Television. Asante. Tafadhali subscribe, like na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.